Kuna uwezekano kwenye mahusiano mwanaume akaonekana mwenye kuhitaji kufanya tendo kila wakati, ila haina maana ya kuwa mwanaume ataweza kumpenda mwanamke maisha eti kwa sababu ya mapenzi, eti kwa sababu ya mauno yako, eti kwa sababu ya shepu la Mloganzila, eti una kalio kubwa, eti ukiongea sauti yako ni ya kumtoa nyoka pangoni. Pigia mstari hiyo, kumtoa nyoka pangoni. Hivyo ndivyo mwanamke hufikiria kuwa anaweza kumfanya mwanaume awe wake daima kwa kumpatia uroda wa tanga mwanaume wake. Let me tell you something my dear sister, unajidanganya. Hiyo ni mbinu ambayo inafanya kazi kwa wanawake, yani kwenu nyie. Yani mwanaume akiweza kukupa uroda wa maana, hautomsahau maisha yako yote. Ila hiyo haifanyi kazi kwa mwanaume. Hata ukiwa umefunzwa vipi jinsi ya kumchezea mwanaume kwenye kitanda, huwezi kumfanya mwanaume atulie sababu ya mapenzi. Usishangae na kuacha licha ya kuwa wewe ni mtamu sana. Unajua kwa nini? Basi leo nipo hapa kufunguka na wewe haya aina tano ya wanawake ambao humfanya mwanaume adumu naye maisha. Yaani mwanaume atakuwa anamfikiria huyo mwanamke kila mara. Hizi ni aina tano ambazo huwa zinamfanya mwanaume amfikirie tu muda wote. Kuna aina ya wanawake wanaolalamika hivi. Kundi la kwanza wanasema, baada ya kumpatia tu tulivyo sexy tu akaniacha. Na kundi la pili wanalalamika hivi, ameniacha kwa sababu nilikataa kufanya naye mapenzi. Tofauti iko wapi? Nini chanzo? Kwa nini mwanaume habaki kwako? My dear sister, kwanza tambua mwanaume ndiye binadamu ambaye anafikiria dunia kama yake. Yaani anajiona ndiye mwenye majukumu dunia nzima. Linapokuja swala la mapenzi na maisha, mwenzako atachagua maisha. Trust me. Hata akijikuta anakwepa maisha, hayamkwepi. Kwa sababu automatically mwanaume kaumbiwa kupambana. Hivyo basi, pointi yangu iko hivi. Kama unajihisi ama unajua kuwa huna cha kumsaidia mwanaume wako kwenye maisha yake, yani huna kingine cha kumuofa, hauna mchango wote kwa mwanaume wako zaidi ya kufanya naye mapenzi. Yaani wewe unachojua ni kumpa style tu, mara umemchanulia hivi, mara umemchanulia vile. In the name of Jesus, you will remain single forever. Ndoa utasikia kwa majirani na marafiki ambao wanajua nini cha kumpatia mwanaume mbali na mapenzi. Mapenzi sio biashara ya kuuza na kununua. Ukifikiria kuwa ni biashara, utanunuliwa sana, na ukishatumiwa utatelekezwa kama ganda la ice cream jalalani. Trust me, wanaume ni wateja wazuri na wanajua kutelekeza kweli. Wewe jiweke kibiashara tu, uone utakavyouza na mwisho utakuja kutuhadisia. Hizi ni aina ya wanawake ambao mwanaume kila anapofikiria kumwacha huwa anaumia sana. Namba 1, mwanamke aliyeshika dini. Aina ya pili ni mwanamke msikivu ambaye anajiheshimu na ana adabu zote. Aina ya tatu ni mwanamke mwenye mawazo yenye msaada, yenye mchango, wanaofikiria kutatua tatizo, sio kuongeza matatizo. Aina ya nne ni mwanamke mwenye akili, yani anayejitambua sana na kuitambua nafasi yake kama mwanamke na kutambua nafasi ya mwanaume wake. Aina ya tano, mwanamke mvumilivu anayejua nini maana ya maisha. Huu ni ukweli ambao wanaume wengi hawatokueleza. Yani hata kama mpenzi wako anaupenda vipi, unaona kabisa kama anakupenda, hatakueleza ile, hatakuambia kwa nini amekupenda. Ni kwa sababu kuna vitu hivi ambavyo huwa wanavitazama. Viko wazi, wanaume ndio tunatazamaga vitu hivi. Mwanaume yoyote vile huwa na kitu hichi. Yaani lazima kitakuwepo kimojawapo ambacho hapo nimekutajia. Kwa mwanamke, endapo akikuona upo upo wewe unajirahisisha, unapenda vielahela sana, ueleweki, una lile wala hili, una hizo sifa, unajikuta unampenda sana ila mapenzi ndo chanzo, basi ujue utaachwa tu. Maana mwanaume anaamini kuwa kuna maisha mbali na hizo staili za popo kanyambingu, kifo cha mende, panya, kunguni, mbwa, mbuzi kagoma kwenda, weka mto chini, kikatoliki, ama staili nyingi tu unazozijua wewe. Mwanaume anajua mapenzi sio maisha pekee, bali ni tulizo tu la akili. Na usilolijua ni kuwa mapenzi siku hizi ni cheap sana, yani mapenzi siku hizi ni rahisi sana kuyapata.
Yani unayapata popote tu pale. Mwanaume yote anaweza kuyanunua, maana wanawake wanaojiuza wapo wengi, tena hawajionyeshi. Wewe mwambie tu nitakupa kiasi fulani, ndipo utaamini kuwa malaya wa siku hizi wapo, wametulia tu, wanasikilizia, hawavumi, lakini wamo. Umefunguka na mimi na imani umefunguka na mimi. Jiulize, una saundi kiakili? Wewe uko na hofu ya Mungu vipi? Una uvumilivu? Akili yako unajua nini maana maisha? Unajua nafasi ya mwanaume wako? Wewe ni msikivu? Tatizo hata ukijibu hili swali, tatizo wengi wao wenye sifa hizi huwa hawajijui, hawajitambui kwamba mimi na sifa hizi. Ukijiona unajitambua kuwa una sifa hizi, hilo pia ni tatizo, maana wenye sifa hizi wanajihisi ni haki yao kuwa kwenye hali hiyo, hawajivuni kuwa kwenye hali hiyo. Tukutane video inayofuata. Cha cha, Godliz Lodrick wa Funguka na Mimi TV, Mr. DOD. Usiache kusubscribe.